Unakubaliana na mimi kwamba Wydad Casablanca ni timu ambayo ina safu bora kabisa ya ulinzi, jambo ambalo limewafanya nyinyi mkapata matokeo kwa tabu?
Matokeo hatukupata kwa tabu kwa sababu tumekosa mengi. Umeona Baleke, lakini umemwona Sako, lakini Saido, Chama, ina maana wote tumekosa.
Chama
Kama hayo tungeshinda sisi, kwa sababu sio kwamba walinzi walizuia. Yaani katika kwenda kwenye upigaji yule amekosea, lakini kuna yule anataka kupiga tu mtu kati ya mguu, ina maana tulikuwa tuwafunge. Kwa hiyo ina maana hilo tulowafunga moja, basi ndo Mungu katubariki hilo hilo, tutaenda kwao tukapigane nao. Sasa mimi sitaki ile kauli ya kwamba kwao mtatoka nye, wakati nyinyi hamtaki. Tukiwafunga watu huko, alafu tukiwaambia watakuja nyumbani, watu mnakuwaga hamtaki, watawafungaje? Unajua tumeanza na Vipers. Vipers tunaenda kwao, watu wanasema hawa hawawezi, hawa hawawezi, lakini tukaenda tukampiga, tukaja hapa. Kwa hiyo tukampiga ile kibirubiru ile, tukampiga nyumbani na tukampiga nje ndani, tumempindua huku tukampindua na huku tumempiga. Mwisho wake ikawa maneno kwamba huyu mgonjwa. Oloya akaangaliwa na yeye akaambiwa Oloya kiboko kacheza na Raja kautafuta mpira, hawa kiboko warefu sijui nini, lakini akaja kwa Mkapa hapa, aliingia kwenye mfumo akachezea za kutosha, haijawahi kutokea tokea mpira uanze. Yaani wao wanataka kuingia kwenye hatua ya robo finali na sisi tunaingia robo finali, alafu yule mpinzani wako ukampiga saba. Hiyo haijatokea toka uanze kwa mpira. Lakini Simba, wana Simba hawalingi, wana Simba wanaona kawaida. Tuliwaambia sisi Wydad wakija hapa, Mzalamu Kalonga Dikupatile Odina Mwombezi, kitakachomfika hamna wa kumwombea. Tumepata magoli, goli letu moja na pointi zetu tatu. Ina maana tutaenda kwao, tutaweka ulinzi tosha kabisa. Kama tutatoa draw anaondoka yeye, lakini kama atakuwa moja moja basi tutaenda kwenye penalti. Lakini ulinzi wao ukiusema bora useme ulinzi wetu, kwa sababu ulinzi wao umeruhusu goli. Je, ulinzi wetu wa mzee Enonga Baka na Onyango si umeuona? Mohamed Hussein umemuona? Shomari Kapombe, tackling zilikuwa za nyingi, lakini wana drive, tumekuja mbele, tumewasoma, tunaenda kwao sasa kubidua matokeo. Kwa hiyo wana Simba wote tushikamane, dua zenu, sala zenu, kila kitu. Ndugu yangu Nyangema Transport wa Mafinga, basi naamini dua yake itakuwa bora, lakini Jabu wa Miss Engineer, Maulidi Kigamboni, wote tuko pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata matokeo.
na golikipa wetu ndio yule yule Alisali Mkenya.
Bwana Beki mbongo
Wala haina shida, kwa sababu Simba sisi ndo tunatoa magolkipa chipkizi wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna shida kwenye hilo, tuna hakika golkipa tunayomwamini atafanya vizuri.
kule
Kwa hiyo Ali Salim kafanya vizuri hapa na kafanya vizuri na mechi ya wenzetu hawa Kitimoto kafanya vizuri, basi tunashukuru, ataendelea tena kufanya vizuri.
sikia. Sema amani bwana.
Mnacheka sana, Kitimoto ni wala miogo ya kwa hiyo ina maana msicheke kwa sababu ndio wamejipa.
Tuna beki ambao ni wa nyumbani zetu. Sikia la sana. Alafu watatu mdogo sana.
Simba ulivyoiona kwamba mpira unachezwa popote, nyumbani Simba kushinda, unaona nafasi sasa ya kwenda Simba kupindua matokeo na kumtoa bingwa mtetezi.
Imani yetu, dua zetu, sala zetu ni kwa ajili ya hiyo kwamba tunaweza kupindua. Ndio maana nikakwambia mechi ya Orlando Pirates tumecheza hapa, baada ya kucheza hapa tuliwafunga moja, lakini tumeenda kwao, wao walipata tabu kupata goli na goli likawa la ajabu ajabu. Mwisho wa siku tukaenda kwenye mikwaju wa penalty, kama wasingepata tungewafunga. Kwa hiyo ina maana Simba hii sio Simba hiyo ambayo ukiingia sehemu upigwe nyingi. Hapana, hawa ni saizi yetu, tumecheza na saizi yetu, tumewafunga. Kwa hiyo hao waliowaona hawa sio saizi yetu, wao tuwaache na maisha yao, lakini sisi tuko kwenye klabu bingwa na tupo kwenye hatua ya kuonekana kwamba hawa tunawaweza. Kwa hiyo ina maana Simba hii unayoiona kila siku itakuwa inaimarika. Ndani ya miaka 6 unaona tunacheza mashindano ya klabu bingwa, lakini mara moja tulidondokea shirikisho kwa bahati mbaya, lakini sisi huku ndo tunapopataka. Ndio maana leo unaona tuko nafasi ya 9 kwenye klabu bora zilizopo na kwenye Super League tupo. Ina maana wale waliosema wana nani, si hatuna haja ya kuandika barua tumwambie waziri tuandikie na sisi tushiriki. Hapana, wao wanachagua wenyewe tu. Hawa wengine omba omba matonya ndo wataandika barua, lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo Simba ni bora, imeonyesha ubora wake, imedhihirisha, wachezaji wamepambana, tunawashukuru, tuko pamoja nao, wamefanya vizuri, lakini ni ushukuru uongozi wote ulioshiriki, bodi ya wakurugenzi wamefanya kazi kubwa kuhakikisha wana Simba wanatupa furaha.
Shukrani sana.
Asanteni sana.